Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa sifa kede kede, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kipindi changu leo ni ndoto yako maisha yako. Katika kipindi hiki cha ndoto yako maisha yako tutafasiri ndoto ya kuota matiti usingizini. Kuota matiti usingizini, nini maana yake? Na hii ina maajabu makubwa sana ndani yake kwa mtu atakayeweza kuota matiti usingizini. Kaona matiti, kayashika matiti, kanyonya matiti, matiti yanatoa maziwa, matiti yamekatika na kadhalika, mambo kadha wa kadha. Inshallah kwa uwezo wake subhana tuambatane kwa pamoja, na kama utaona video hii imekupendezesha na kukufurahisha katika ufuatiliaji wako wa ndoto, basi inshallah usikose na mimi kuniunga mkono hapa chini katika video yako hapa hapa unapotazama video hii, chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Naamini wewe upo na mimi utakuwa tayari kuwa mwanafamilia mwenzangu inshallah. Ndoto ya kuota matiti usingizini tumesema ina maana pana sana. Athadi fil manami. Nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota matiti, tunasema mtu anapolala kisha akaota matiti ya mwanamke usingizini, basi njozi inakujulisha kuwa fasiri zake ni kama hizi zifuatazo. Ukiota matiti ya mwanamke usingizini, nini maana yake? Moja, huyo ni mwanamke wa mwanamume mzuri na binti yake. Fasiri ya pili, tunasema mwanamume aliye fisadi na mwanamke wake atakuwa fisadi. Na kama mwanamume atakuwa mzuri na mwanamke atakuwa mzuri. Fasiri nyingine, ndoa ya haramu. Hiyo ni ndoa ya haramu. Na kama njozi hiyo itaotwa na mwanamume kuwa ana matiti, mwanamume akajiona kwamba yeye ndiye ana matiti kifuani kwake, basi njozi inamjulisha kuwa ataoa na atazaa mtoto. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya kwanza ya ndoto ya kuota matiti. Lakini pia ndani ya nukta hii hii ya kwanza, tunaendelea tunasema, na kama njozi hiyo hiyo nukta ya kwanza hiyo, kama njozi hiyo itaotwa na maskini kwamba kaona matiti au kifuani kwake kuna matiti, basi njozi inamjulisha kuwa huyo maskini atapata wepesi wa maisha. Na kama njozi hiyo hiyo nukta hiyo ya kwanza itaotwa na kijana wa kiume, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa atakuwa na umri mrefu. Na kama ndoto hiyo ya nukta hiyo ya kwanza itaotwa na mwanamke kijana kwamba ameona matiti au akaota anayo matiti kifuani kwake, basi njozi inamjulisha kuwa utapatwa na homa wewe na mwanao. Na kama njozi hiyo itaotwa na mzee kikongwe kabisa kwamba kaona matiti au kifuani kwake ana matiti, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa huo ni urofa wake na mali zake zitamuondoka. Na kama njozi hiyo itaotwa na mwanamume ambaye hajaoa na mwanamke ambaye hajaolewa akaota matiti usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba unajulishwa harusi yako. Hiyo ni taarifa ya harusi yako, unaolewa au unaoa. Na kama mtoto mdogo ambaye asiyejua chochote kinachoendelea duniani akaota njozi hiyo ya matiti kwamba kaona matiti usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba ajali yake imekaribia. Hiyo ndizo tafasiri zote zinazoelezea katika nukta hiyo ya kwanza na mabadiliko yake ya nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota matiti usingizini.
Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota matiti usingizini, tunasema mtu anapolala usingizini kisha akaota kuwa kamuona mwanamke akining'inizwa kwa kutumia matiti yake. Mtu akalala akaota akaona mwanamke amening'inizwa usingizini, amening'inizwa kwa matiti yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamke mzinifu na atazaa mtoto aliyepatikana kwa kitendo cha uzinifu, kwa kitendo cha zinaa. Hayo ni mmoja ya fasiri iliyozalika kutoka katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, usiku nilipopelekwa Isra na Miraji nilipata kumuona mwanamke aliyetungikwa kwa matiti yake. Nikasema kumuuliza malaika Jibrili, Jibril, mwanamke huyu ni nani? Akasema malaika Jibrili, huyo ni mtoto aliyezalika kwa njia ya zinaa, au huyo ni mwanamke ambaye aliyezaa kwa njia ya zinaa. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota matiti usingizini, tunasema mwanamume atakapolala kisha akaota kuwa amekuwa na matiti marefu sana, mwanamume huyo akaota ana matiti marefu sana hadi yananing'inia kifuani kwake. Yani mwanamume lakini akaota ana matiti ni marefu na yananing'inia kweli kweli mpaka pengine hata kwenye magoti sijui. Subhanallah, ya salam. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba una matamanio ya kuwapenda sana wanawake kwa njia isiyomridhia Mola wako mkarimu. Kwa hiyo baba, acha uzinifu, ndiyo maana yake. Mungu anakupenda bado, asije akakuadhibu. Lakini pia ina maana nyingine ndoto. Nukta hiyo ya tano tunasema maana yake nyingine, tunasema unajulishwa ajali ya wanao kukaribia. Lakini pia ndoto hiyo ina maana nyingine ambayo tunasema, na kama huna watoto basi hiyo ni huzuni ulionayo na urofa. Hivyo ndivyo fasiri za nukta hiyo ya tano ya ndoto ya kuota matiti. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota matiti usingizini, tunasema thadiyu fil manami, kwamba mwanamke anapolala kisha akaota matiti yake yamekuwa marefu sana sana hadi yananing'inia kifuani kwake. Mwanamke akaota na matiti, halafu yale matiti yake ni marefu kweli kweli mpaka pengine yako huko yananing'inia. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni huzuni ulionayo mama. Kwa hiyo tafuta suluhisho la huzuni yako. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota matiti usingizini, mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anamnyonyesha mwanamke. Mwanamume akalala akaota kuwa anamnyonyesha mwanamke asiyemjua, anamnyonyesha matiti yake. Mwanamume amelala afu akamwona mwanamke anakuja kunyonya haya matiti yake. Wewe mwanamume uko unamnyonyesha mwanamke huyo matiti yako wewe mwanamume, lakini mwanamke huyo humjui. Subhanallah, ya salam. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaumwa maradhi mazito na ya muda mrefu maradhi hayo, isipokuwa kama mwanamke huyo ni mkeo, ndio ukaota kwamba unamnyonyesha matiti yako, ni mkeo ndio ukaota hivyo, basi maana yake utasalimika, kwani mke atazaa mtoto wa kiume.